Na mtazamaji wa Kicora Media, karibu tena katika kipindi chetu cha Mwanamke Imara kinachokujia kila siku ya Jumatatu. Inapofika siku ya Jumatatu tunakuwa tayari ndani ya kipindi hiki pendwa cha Mwanamke Imara. Hapa tunaangazia harakati za mwanamke imara, wajibu wa mwanamke imara, lakini ni nini ambacho jamii inatizama ama inazungumza kuhusu mwanamke imara, na wale walioanguka wanawezaje kuinuka kwa kumtazama tu mwanamke imara. Leo tuko naye Madam Naomi, wengi wanamfahamu kama Mama Mayani, na atakwenda kutuambia alianzaje safari yake ya ujasiriamali, anajihusisha na nini, lakini pia vile vile atatuambia zaidi ya hayo, jamii ina mtazama vipi. Karibu jifunze pamoja nasi. Mimi ni Nesta Masangula, karibu Madam, karibu.
Asante sana.
Na kwa wale ambao wanakufahamu kama mjasiriamali unayejishughulisha na vitu vingi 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 kwa wakati mmoja, siwezi kutaja kimoja kimoja. Naona kuna pilau masala, kuna garam masala, naona kuna chai na vitu vingine vyote. Kwanza tuambie wazo hili la ujasiriamali lilianza lini? Yaani umeanza nalo sasa hivi ama ulianza nalo kitambo?
Asante sana. Wazo langu la ujasiriamali halikuanza kwenye kukurupuka tu ghafla. Toka ninakuwa nikiwa binti, bado ninasoma shule, nilikuwa na mama mzuri. Mama ambaye alikuwa anajaribu kuwekeza vitu vidogo vidogo, kuwekeza ujuzi mdogo mdogo kwangu. Mamangu alikuwa ni mwajiriwa wa serikali. Alikuwa ni mama ambaye yuko busy sana na kazi. Mamangu ilikuwa nafasi tu ya kuonana naye kwa kukaa naye kwa saa moja nusu saa, labda iwe weekend. Alikuwa anatoka asubuhi na anarudi usiku sana. Kwa kuna wakati ilikuwa inapita hata wiki nzima hamjaonana na mama. Lakini mama alichokuwa anafanya weekend, ile muda aliokuwa anaupata kukaa na sisi kama mabinti, kwetu mimi ni binti mkubwa ndio nilikuwa dada, alikuwa anapenda kutufundisha. Yaani anaweza akaja tu leo akasema leo tunajifunza kupika keki. Leo tunajifunza kutengeneza sambusa. Leo tunajifunza kupika chapati. Kwa hiyo alikuwa anapenda kuwekeza ujuzi mdogo mdogo wa kazi za mikono. Sasa wakati niko nyumbani, manake kwa kukua, nilipoanza sekondari, mimi nikawa natamani, kwa sababu sina ujuzi wa vitu vingi ndani yangu. Nilikuwa naweza tu nikakurupuka nikasema leo mimi napika chapati nauza. Mamangu alikuwa hanizuii. Kwa hiyo nilikuwa natumia unga wa ndani, mafuta ya ndani, napika chapati alafu nawaambia nauza 50 50. Kwa hiyo mama alikuwa ananisupport kama mchezo, ananisupport kwenye kile ninachotaka kukifanya, ananunulia watu wote chapati. Ananipa ile hela. Sina kitu cha kufanya. Kesho naibuka nasema natengeneza ice cream. Kwetu tulikuwa tunafuga ng'ombe. Kwa hiyo nasema natengeneza ice cream za maziwa. Hanizuii. Kwa hiyo natengeneza ice cream. Kwa hiyo nikawa ni mtu wa kupenda harakati za kazi za mikono. Kwa hiyo maisha yaliponipa muda, ikafikia kipindi mamangu mimi alifariki mapema kidogo, kipindi ambako sijaolewa na nyumbani mimi kama ni dada mkubwa juu kulikuwa kuna kaka zangu. Kwenye harakati zangu huko mwisho tutaongea vizuri, nilikuwa nina makaka ambao wao hawaoni kitu cha kufanya kwa sababu kwenye hizi harakati zote za kufundishwa hawakuwa na ujuzi mwingine zaidi ya kuambiwa kusoma, kwenda shule. Kwa hiyo hawakuwa na ujuzi. Kwa hiyo ilipotokea mama yangu amefariki, maisha ya nyumbani yamebadilika, bila kuambiwa na mtu, ule ujuzi niliona unaanza kufanya kazi. Nilianza kutengeneza tambi, unajua zile tambi za kunini. Kipindi hicho nikiwa Dodoma, mimi ni mtu wa Dodoma. Kwa hiyo nikaanza kutengeneza zile tambi kwenye mazingira ambayo sikuambiwa na mtu kitu cha kufanya. Ule ujuzi mdogo mdogo sasa ambao nilikuwa nafundishwa tu nyumbani, maisha yalipobadilika ghafla, nikaanza kubadilisha kuleta kwenye uchumi sasa. Kwa hiyo nikawa natengeneza tambi, nikawa natengeneza ubuyu. Yes, tunaweka ubuyu, tunatengeneza na paki kwenye pakti. Nikaanza kutengeneza kahawa, yani ile chai ya kahawa, katafuta vijana fulani wadogo wadogo nawabebesha. Nikaanza kutengeneza juice ya ubuyu, naiweka ladha ya vanilla, labda ladha ya nanasi, unaweka tu ladha, lakini ni ubuyu wa kawaida. Kwa hiyo unaweka, unambebesha kijana kwenye dumu, anauza na kuletea faida 2000, 3000 miaka hiyo Dodoma. Kwa hiyo nikajikuta nikafanyika kwanza mkombozi wa familia, kwa sababu baada ya muda kaka zangu wa juu wakatawanyika kwenda kutafuta maisha, na mama yangu aliniachia mdogo wangu akiwa darasa la 3.
Kwa hiyo ilikuwa ule mdogo wangu anatakiwa asome, nyumbani wale. Ule ujuzi ulikanisaidia nikaiendesha familia.
Okay, kabla hujaendelea ni pole kwanza kwa kupoteza mama ukiwa bado mdogo.
Yes. Yes, asante.
Unahitaji usaidizi, unahitaji mtu wa kuendelea kukupush kufanya vitu vingine.
Ndio. Mm.
Lakini nilikuwa natamani kuuliza kitu gani ambacho kilikuwa kinakupatia hamasa ya kuendelea kufanya vitu na kutumia ujuzi ambao mama aliuweka ndani yako kipindi ambacho yeye mwenyewe pengine alikuwa haoni kama anawekeza.
Mm. Yeah.
Alijua labda tu nakufundisha leo fanya kwa ajili ya chakula cha nyumbani ama njoo nikufundishe, lakini alikuwa haoni kama pengine kuna siku inaweza kuja kusaidia.
Mm.
Nini ambacho kilikufanya upambane kiasi hicho? Ni kwa sababu mlikosa mtu wa kuwasaidia, mlikosa ile support ambayo mlikuwa mnapewa mara ya kwanza aliyekuwa anaitoa mama, ama ni kitu gani? Natamani kufahamu hali ya maisha na mabadiliko yaliyotokea baada ya mama kufariki.
Sana kilicho nipush, maisha yalibadilika ghafla. Yaani mama yangu mimi alikuwa meneja wa benki. Lakini ukweli ni kwamba kuna siku baba amewahi kuniita nikiwa hivyo hivyo msichana, akaniambia sina hela. Alafu akamaliza. Yaani
Then kwa kipindi hicho baba alikuwa anajishughulisha na kazi gani labda?
baba yangu mimi kwanza alikuwa mkurugenzi wa benki. Alikuwa mkurugenzi wa benki, baadaye akastaafu, akarudi nyumbani. Kwa hiyo wakati yeye anarudi nyumbani, mamangu mimi alikuwa bado ni mfanyakazi, ni manager wa benki. Kwa hiyo baadaye babangu akawa mchungaji wa kanisa fulani Dodoma. Kwa hiyo kwenye maisha kutoka kuwa mkurugenzi wa benki kuwa mchungaji, utaona ambavyo kazi za uchumi, yani kupata uchumi ilivyokuwa.
Kuna mabadiliko
Na mbaya zaidi ni kwamba nje ya ajira hakuwa na ujuzi mwingine. Babangu hakuwa na ujuzi mwingine. Mama yangu ninampongeza zaidi kwa sababu alikuwa meneja wa benki, lakini alikuwa na ujuzi mwingi. Alikuwa ni mtu anayependa kupambana. Mamangu alikuwa anafuga kuku, kwa hiyo nyumbani tunafuga kuku. Okay, mamangu alikuwa na kiwanda cha kutengeneza sofa, kwa hiyo ana mafundi ameweka anatengeneza sofa, anachonga viti, alikuwa ni mtu wa hiyo. Sasa nini kilinitokea? Naweza kusema pengine nilirithi sehemu ya kitu kutoka kwake, kwa sababu hata saikolojia inasema kuna asilimia ya vitu mtoto anachukua kwa mama yake.
Chukua.
Kwa hiyo naweza nikasema kuna asilimia kubwa ya vitu nilichukua kutoka kwa mama, ile hali ya sipendi kulitumia upambanaji kwa sababu ni kati ya vitu ambavyo vinanikera sana nikisikia mwanamke mpambanaji kwa namna ambavyo inapokelewa. Sitamani ipokelewe hivyo, lakini mwanamke ambaye anaweza kutumia uwezo, mimi nitumie hivyo. Mamangu alikuwa ni mwanamke mwenye kuweza kutumia uwezo. Kwa hiyo kuna namna ya vitu alinirithisha kutumia uwezo. Na kati ya vitu ambavyo nilifanikiwa sana nikiwa kwenye hali ya ubinti, sikuwa nababaishwa na hali za maisha, yani labda mahusiano, labda nitegemee wapenzi, vitu vya namna hiyo kwangu havikuwepo kabisa, kwa sababu nilikuwa naona naweza kufanya kitu, nahitaji pesa, naweza kuuza juisi. Alafu navyoongea hivi jua kwamba ni mtoto. Zamani tungesema familia ya kishua, unajua
Umetoka sasa kwenye familia ya kishua
ya kishua, uje unilete kuuza juisi, uje unilete kuuza ubuyu, uje unilete kutengeneza ice cream, kahawa. Yaani kwangu sijui ilikuwaje, ilikuwa ni vitu ambavyo havikunipa shida kabisa.
vya kawaida. Okay.
Na pia naweza kumshukuru baba yangu na mama yangu, wakati wa maisha hayo ya juu hawakutulea sisi kama watu wenye maisha ya juu, hawakututofautisha na jamii, mayai mayai hichi hapana, au kutupa vitu labda expensive vitu ili kututofautisha.
Ile kimayai mayai kwamba hiki usifanye, hiki anafanya mtoto wa fulani.
Hapana, sisi tulikuwa tunakula kawaida, tunavaa kawaida. Ilikuwa hata sijioni kama mimi ni mtu mwenye mtoto wa familia bora. Baada ya kutoka kwenye maisha bora ndo nikajigundua kwamba nilikuwa kwenye maisha bora, kwa sababu kuna maisha ambayo siwezi kuwapa watoto wangu, lakini mamangu alikuwa ananipa kwa namna ambayo sioni kama ni maisha bora.
Ulikuwa kwenye nafasi.
Kwa hiyo kilicho nivuta niseme kwanza ni hiyo spirit ya mamangu ndani yangu, lakini nilikuwa nimejengewa kujiamini sana. Mimi nilikuwa najiamini, mimi nilikuwa naweza kufanya chochote. Ndivyo nilivyo mpaka sasa hivi, naweza kufanya chochote kama sivunji sheria, kama simkosei Mungu, Kama sitwezi utu wangu wala utu wa mtu mwingine, naweza kufanya chochote. Kwa hiyo toka nikiwa msichana nilikuwa naweza kufanya kitu chochote. Ndio maana nilikuwa maisha mazuri, lakini mimi naweza kuuza maandazi, naweza kuuza juisi.
Kuuza juisi, kufanya nini ya. Na pengine umezungumzia swala la miradi ya mama. Wakati mama anapambana, anafanya vitu, aliwekeza, akasema labda ngoja ni wakati nawafundisha watoto wangu kufanya vitu fulani, pia niwekeze huku pia miradi tofauti tofauti. Ilikuwaje miradi haikukusaidia kuendelea ku manage mazingira yale ya nyumbani baada ya yeye labda kutoweka duniani?
Miradi ambayo alikuwa anaifanya mama, kati ya makosa mengi aliyoyafanya kwenye miradi yake, hakutufundisha kuingia moja kwa moja kwenye kazi zake. Hasa mimi kama mtoto wa kike nilikuwa ni dada mkubwa, kulikuwa kuna kaka zangu wakubwa. Kwa hiyo mama alikuwa anawahusisha kwenye miradi yake sana kaka zangu. Ona, kwa hiyo waliokuwa wanajua nini kinaendelea, fundi ni nani, kinauzwaje, ilikuwa ni kaka zangu. Sisi tulikuwa ananifundisha vitu vya kawaida kama mwanamke, kupika, kufanya nini, kuosha vyombo, kupika, kufanya hizo bites, kufanya nini.
Pika, osha vyombo, fanya usafi.
Kwenye miradi hakuniingiza moja kwa moja. Kwa hiyo ilipotokea hayupo, akajikuta makaka kila mtu ana wazo tofauti. Kaka yangu mkubwa ni dereva wa magari makubwa. Alipelekwa kusoma udaktari wa mifugo, lakini ndani yake akaamua kuwa dereva.
Akapata kitu kingine.
Kwa hiyo haiendani na miradi aliyokuwa anaifanya mama. Kaka yangu anayefuata ni mtu wa hoteli, yani yeye ni mambo ya hoteli na nini, yeye anapenda kupika, anapenda nini, na mama alikuwa anamfundisha, anampa nafasi hiyo. Kwa akajikuta kwenye mahangaiko ya maisha, katoka kwenye hicho kitu anachokipenda. Kwa hiyo nikabaki mimi nyumbani, wote wametoka, nimebaki mimi nyumbani. Sikuwa najua biashara yake inafanyikaje. Kwa hiyo habari mbaya, wengi walizulumu vitu vya wazazi wangu vilizulumiwa sana. Kwa hiyo tukajikuta hakuna kitu naweza kukishika kutoka kwao, na maisha yalibadilika wiki mbili tu baada ya kufariki, kila kitu. Yes.
Samahani kwa kuuliza hili, nadhani kuna familia, yani ukiacha kwamba wewe hukushirikishwa, labda kaka ameshirikishwa, lakini yeye hana wito pale, ana wito wa kitu kingine.
Yes.
Vipi kuhusiana na ndugu, labda hakusaidia hata kusimamia zile mali? Baba pengine kama alishirikishwa naye kwa nafasi yake angesaidia hata kusema basi hizi mali ni za watoto wangu, at least niziweke mahali fulani, ama niwaonyeshe namna ambavyo wanaweza kuenenda. Ndugu wa pembeni na baba na watu wengine pengine ambao wangeweza kusaidia hawakuwa na nafasi hiyo.
Bahati mbaya familia zetu za Kiafrika zinakuwa na hadithi nyingi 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 nyingi, na hiyo inaweza nikampa changamoto mwanamke anayenisikiliza leo kuwa makini na vitu vyako na watu unaowapa nafasi ya kwanza. Kuna watu ambao mamangu aliwapa nafasi ya kwanza na yeye akiamini kwamba wale watu ni wa muhimu. Kuna watu babangu aliwapa nafasi ya kwanza akiamini wale watu ni wa muhimu, lakini baada ya baba kuondoka, baada ya mama kuondoka, wale watu waligeuka kuwa maadui wakubwa wa sisi. Kwa hiyo hao kwa asilimia kubwa watu ambao kipindi familia ipo, wazazi wapo, walikuwa ndio wangepaswa kuwa hivyo ambavyo ungesema, waligeuka kuwa maadui wakubwa wa sisi. Kwa hiyo hawakufanyika msaada, hawakufanyika msaada. Kwa hiyo ukajikuta naye mtoto aliye mdogo darasa la 3, ninaye mwingine ambaye alikuwa darasa la 7 form 1, alafu niko mimi. Kwa hiyo wale wote ilibidi maisha yaendelee, ilibidi maisha, na mimi ndio msimamizi.
Na wewe ndio msimamizi.
Na huwezi kuamini kwenye kipindi hicho cha usichana na harakati, mimi nilikuwa napenda, nilifungua saluni ya kwangu, nasuka, mimi naweza kusuka, naweza kufanya shughuli zote za saluni.
Okay. Na hiyo pia mama amekufundisha ama hiyo ulipata wapi?
Alinipa, mama yangu aliwahi kunichukua akanipeleka kwenye saluni ambako alikuwa anapenda kuhudumiwa. Kwa hiyo akamwambia tu mnaweza kumfundisha mtoto wangu. Sijui mama yangu aliona nini kitu kwangu. Alikuwa anapenda tu kufungua milango ya vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo akawafuata wale watu wa saluni akamwambia mnaweza kumsaidia huyu. Kwa hiyo nikakaa kwenye ile saluni ile, ndo nimemaliza form 4. Kwa hiyo nikaanza kujifunza kuweka dawa, kufunga rollers, kusuka. Kusuka alinifundisha mama. Kwa hiyo alikuwa anatupa kusuka, kufuma, tulikuwa tunafuma. Mimi naweza kufuma vitambaa.
Okay.
Yes. Kwa hiyo kukaa ile saluni Nikanunua kiwanja nikiwa binti, nikiwa kwa mama yangu, na nikaanza kujenga na nikajenga frame 3 nikiwa binti, ambazo sasa kwenye harakati ilibidi zile frame niziuze ili kumsomesha mdogo wangu aliyekuwa darasa la 3. Yes. Kwa hiyo nilikuwa na uwezo wa kumudu familia kubwa nikiwa na umri mdogo sana.
Shukrani, na tumalize kwa swali hili kwenye eneo hilo.
Yes, karibu.
Unadhani labda ni kuna madhara kiasi gani ya kuto kumshirikisha mtoto wa kike kwenye masuala mazima ya kiuchumi hasa kwenye miradi ya familia?
Madhara ni makubwa sana. Madhara ya kuto kumshirikisha mtoto wa kike kwenye masuala ya uchumi ni makubwa, kwa sababu unajua mtoto wa kike ndio mama wa baadaye. Mtoto wa kike ni mlezi. Mtoto wa kike ndio muatamiaji wa vitu. Yaani ukitaka vitu viatamiwe vizuri huko mbele tunaweza tukapata nafasi ya kuzungumza. Hata baba nyumbani akitaka vitu vyake viendelee sana, ampe mama nafasi ya kuatamia. Kwa hiyo ukiwa na miradi, ukimpa nafasi mtoto wa kike, ana uwezo wa kuatamia vizuri sana. Na hilo mimi ninajitahidi kwa sababu na mimi Mungu amenipa watoto wa kike, najaribu sana kuwavuta na kuwafanya sehemu ya Trisha Spices.
Naam.
Yes, kwa sababu hata hilo neno Trisha ni mjumuiko wa majina ya watoto wangu wa kike watatu. Yes, kwa hiyo najaribu kuwavuta na kuwaona kwamba wao wakijielewa, wao wakitambua nini nafanya, ni rahisi sana.
Okay.
Unajua mtoto wa kiume ni mbeba maono. Unaweza ukahangaika kumrithisha maono yako akiwa na ya kwake, au akioa mke mwenye maono tofauti. Unaweza ukawa ulikuwa na jambo kubwa zuri na likapotea. Lakini watoto wa kike ni wazuri sana kwenye kuwatamia vitu. Kwa hiyo ni vizuri sana kama unafanya biashara yoyote, mshirikishe mtoto wako wa kike bila kujali umri wake. Mimi huwa na watoto wangu wa kike ambao mwingine yuko nursery darasa la kwanza, yuko la tatu. Tunaingiaga hapa, ninawapa, tunafunga leo viungo, leo tunafanya hivi. Kwa hiyo wanajua hata sasa hivi nikimwambia fungeni hivyo viungo, wakiwa wadogo wanafunga. Yes, kwa hiyo ni vizuri umshirikishe kwa sababu yeye ndio jamii, mtoto wa kike ndio jamii, mtoto wa kike ndio muatamiaji. Akielewa vizuri mtoto wa kike, mfanikishaji wa mambo mengi sana.
Tukiachana na harakati za maisha ya kila siku, tukiachana na safari yako nzima mpaka hapa ulipo siku ya leo, wewe ni mjasiriamali, lakini pia ni mwanaharakati wa masuala ya wanawake, ni mtaalamu wa saikolojia pia, lakini kwenye stori zetu za hapa na pale nilisikia pia unasoma, uliniambia kwamba bado unasoma. Kitu gani ambacho kinakufanya uendelee kuongeza elimu ili hali tayari unayo na una mahali tayari pa kushika?
Kwa kushika elimu, zamani tukasema elimu ni bahari haina mwisho.
Yeah.
Afu na zamani tukasema elimu ni ufunguo. Dunia sasa hivi nisipoongeza maarifa kutoka kwenye jamii iliyopo sasa hivi, ninaweza nikawa natumia maarifa ya zamani kudili na watu wa kisasa. Vitu vingi sana kwenye elimu vimebadilika. Kuna namna elimu inavyofundishwa ni tofauti na ambavyo sisi wakati tunasoma tulikuwa tunafundishwa. Kwa hiyo kwa nini nilitamani kuingia kwenye elimu? Nilitamani kuingiza maarifa kutoka kwenye ukisasa. Sisi zamani tulikuwa tunasoma habari za Juma na Roza, sijui kama unajua. Kwako kama inakuja inakataa.
Kama inakuja inakataa hivi.
Yes. Kwa hiyo sisi tulikuwa tuna uchache wa elimu na mipaka ya elimu fulani tuliokuwa nayo. Lakini sasa hivi ninasoma nauona upana wa elimu na naona namna ambavyo nahitaji kuwa na maarifa ili kusaidia jamii na niseme kizazi tulicho nacho.
No.
Nikitumia ufahamu na ujuzi wa zamani hauwezi kunisaidia kwenye jamii ya sasa hivi. Sasa hivi kuna wimbi la mabadiliko makubwa ya maarifa. Yes, kwa hiyo lazima nijue nachopenda kwenye elimu, najua kwamba kwanza nyie mnafundishwa nini, nijue jamii inataka nini, mimi nina nini.
Okay.
Pia mimi nina nini. Unajua nje ya maarifa nina kitu ambacho ni cha kwangu, nikione kwamba nilicho nacho kinaendana na wanachokihitaji. Kwa hiyo hiyo ndio sababu kubwa.
Okay. Ulituambia unasomea nini vile?
Ni huduma za kijamii yes, kwa ujumla.
Huduma za kijamii kwa ujumla. Okay. Tuelekee moja kwa moja sasa kwenye biashara yetu. Hapa tuna viungo vya kila aina.
Yes, mambo vizuri.
Tuna hii ni chai masala, na kwenye chai masala kuna viungo vingi ambavyo vinapatikana.
Chai. Yes.
Nimeona na kijiko hapa kabisa.
Yes, na kijiko kizuri.
Okay, sawa. Hii imechanganywa na mdalasini, naona hii cloves ni,
Chai chai.
lakini kuna lemongrass. Hii lemongrass ni nini?
Ni chai chai.
Ni mchai chai.
Yes.
Okay, sawa.
Kuna hiriki, karafuu, mchaichai, tangawizi, pilipili manga na mdarasini.
Okay.
Yes.
Lakini pia kuna garam masala nimeona.
Na garam masala, kiungo pendwa,
Hiki kinatiwa kwenye,
mchuzi, unaweza ukachanganya na kiungo cha pilau. Unaweza ukaweka pilau hii afu ukachanganya na garam nzuri sana.
inanoga kabisa.
Kuna kiungo cha mchuzi, ukitumia kiungo cha mchuzi ukichanganya na garam, unaweza ukapika kwenye wali tu wa kawaida ukaamua kuweka garam, unaleta sio ladha tu, yani ni afya, ladha ni vitu vitamu, unafurahia mlo wako.
Garam ladha. Okay. Sawa. Tukiachana na hii pia tuna kitunguu saumu nimeona.
Hicho ni kitunguu saumu cha unga,
Okay.
hicho ni kiungo cha mchuzi, kile ile fish masala, kuna beef masala, lakini tunayo biriani
Kile pale. Wazee wa biriani.
wa biriani, tunayo biriani.
Okay, sawa. Swali langu ni kwa nini viungo vya chakula? Yaani kwa nini haukuchagua biashara nyingine? Kwa sababu ndani ya uwezo ulionao una uwezo wa kutengeneza vitu vingi sana, lakini umechagua viungo. Kwa nini viungo?
Kama nilivyosema, kiukweli uwezo wa mikono yangu mimi ni mkubwa. Naweza kusuka, naweza kutengeneza keki, naweza kutengeneza keki za harusi, naweza kupamba bibi harusi.
Yeah. Kuna mtu ambaye pengine kama binti angechagua kufanya upambaji wa harusi, kutengeneza keki na vitu vingine ambavyo wengi huwa tunadhani labda vina hadhi fulani. Yaani nikawa najiuliza swali, kwa nini umechagua viungo vya chakula, kitu ambacho mtu anakiona cha kawaida na huenda labda nahisi hakimuingizii pesa yoyote na wala hakitampa status pengine ya kuonekana mtu fulani hivi.
Yes. Kwa nini viungo vya chakula? Mimi napenda kupika, alafu napenda kula kitu kizuri, alafu ni mtu ambaye najali pia afya.
Oh.
Kwa hiyo kwenye mapishi nilikuwa napata changamoto ya namna ya kupata viungo vizuri vya chakula. Kwa hiyo tukajikuta tunatumia viungo vinatoka nje ya nchi. Kwa nini viungo nje ya nchi? Lakini kwenye utafiti wangu nikagundua kwamba viungo vingi ni tiba. Kulikuwa kuna mtaalamu mmoja wa afya kipindi hicho, siwezi kumtaja, nikimtaja nafikiri watu wote wanamfahamu, anaelezea namna ambavyo mdalasini una faida, namna ambavyo nini hiyo tangawizi ina faida kwenye mwili. Kwa hiyo vile vitu vikawa vinaniingia kwamba unajua hii sisi tunafikiri ni viungo, na wengi wanafikiri hichi ni kiungo cha chakula, asijue kwamba hii ni dawa.
Yeah. Ni kiungo tu basi.
Viungo ni dawa. Ukiitumia hii chai, kuna mchaichai, kuna iliki, kuna karafuu, kuna pilipili manga. Ukiinywa wewe mwenyewe utahisi kwamba hichi nilichokunywa ni chai, lakini pia mwili wangu umepokea kitu. Sasa yule mtu alikuwa anafanya, anachanganya labda mdalasini na tangawizi na karafuu, anaiuza 80,000.
Okay.
Anasema ni kwa ajili ya watu wenye shida ya choo, labda watu wenye stress, watu tu wanafanya nini, lakini mchanganyiko wa viungo.
Na wewe ya kwako ni shilingi ngapi?
Mimi 5,000, 5,000, 80,000 ni kwa sababu mimi nimetambulisha kama ni chai tamu.
5,000 kutoka kwenye 80,000. Okay, sawa.
Umeona eh? Kwa hiyo mtu nikimwambia ni dawa ningemuuzia 80,000.
Naam.
Ni kwa vile nimemwambia chai, kuna mtu mwingine pia ajali sana, anaweza kaenda kanunua kwa 80,000 kitu hichi hichi. Kwa hiyo mimi nilivyoona vitu vilivyopo kwenye viungo, nikasema naweza kusaidia pia afya za watu. Na bidhaa yangu ya kwanza ilikuwa chai, pilau na mchuzi. Na kwa nini ni chai? Kipindi kile tulikuwa tuna yale majani ya chai fulani hivi, wakaanza kusema yana caffeine, sijui yana nini, sijui yana nini, elimu zikaanza, mimi sinaweza kutengeneza majani ya chai ya viungo ya visivyo na kemikali, wazo likaanzia. Kwa hiyo nilikuwa napenda afya, mimi najali afya, napenda kitu kizuri, yani napenda taste nzuri mdomoni, napenda taste nzuri mdomoni.
Mdomoni.
Kwa hiyo ukipika chakula mimi yani naweza nisikile yani kwamba huyu kapikaje. Kwa hiyo natamani uweke taste nzuri fulani nile, na napenda mwili wangu ukubali kwamba nimekula kitu. Kwa hiyo napenda. Kwa hiyo nikaona kwa nini sasa mimi nisisaidie kwenye kutoa kitu kizuri. Na kuna siku nilienda kuona watu wanatengeneza hichi kiungo cha pilau, Nikaona wanasaga na pumba ya mahindi.
Ah,
Yes, anachanganya pumba ya mahindi, anaweka na giligilani, anasaga. Mtu akija anasema hichi kiungo hakina harufu kabisa. Mimi kila pilau yaweka amechanganya pumba, alafu anakuuzia pakti hii shilingi 3,000.
kumbe wamemix.
Mtu anakimbilia anasema ili pakti la viungo 3,000 ndio, kumbe sio kiungo. Kiungo cha pilau hiriki, kuna karafuu, utaweka, kuna binzari nyembamba.
Ah,
Utachanganya kiasi gani mpaka upate pakti hili kwa 3,000? Sasa watu hawana huo ufahamu. Kwa hiyo mimi nikasema nitoke kwanza na bidhaa za viungo visivyo na kemikali kabisa. Hamna kemikali yoyote hapo. Hiyo ni pure viungo ambacho mtu akikitumia atajisikia vizuri mwilini, na hiyo inaletaga majibu sana kwenye chai.
ah,
Chai akiitumia mtu hawezi kuiacha, ni nzuri sana, lakini italeta suluhisho la afya ya mtu.
ah. Ya mtu. Okay, kuna mtu anatamani kuanza. Wewe ulianza taratibu kwa chai, na mtu pengine anatamani kuanza na yeye biashara ya viungo, lakini anajiuliza nianzie wapi? Kwa ushauri wako mdogo tu, unaweza kumshauri aanze na kiungo gani labda?
Kwanza kwenye ushauri wa viungo, aanze kiungo ambacho yeye anakipenda. Yeye binafsi anapenda nini? Mimi nilikuwa napenda pilau, na kwenye familia yangu ilikuwa kila Jumapili mpaka sasa hivi Jumapili ni siku ya pilau. Pilau ikipikwa katikati ya wiki yani hiyo ni ratiba, hata nisipokuwepo familia yangu anajua Jumapili ni pilau.
Yaani hiyo ni ratiba nyumbani. Mm.
Hata kama hatuna nyama, yani ni siku ya pilau.
Ah, okay.
Kwa hiyo mimi kiungo changu pendwa ilikuwa ni pilau. Kwa hiyo kuanza na pilau ilikuwa nzuri zaidi kwa sababu ilikuwa ni rahisi kumwelezea mtu, tofauti na biriani.
Mm. Okay.
Biriani mimi sio mpenzi wa biriani. Kwa hiyo siwezi kuanza bidhaa yangu ya kwanza ikawa biriani, kwa sababu nitamuelezeaje mtu kitu ambacho sikitumii.
Tena.
Kwa hiyo mimi nilipoanza na pilau, nilikuwa napika, nikienda kwa mtu namwambia unataka kupika pilau, chukua hichi kiungo kajaribishe kupika.
Ah,
Chukua hichi kapike, hichi kafanya hiki. Ilikuwa ni rahisi, watu wakija nyumbani nikiwapikia pilau, hichi kiungo naambia ni viungo vyangu. Kwa hiyo ilikuwa rahisi.
ilikuwa rahisi.
Jambo la pili ilikuwa ni chai, kwa sababu ilikuwa kila siku lazima ninywe chai.
Chai lazima inywewe.
Kwa hiyo nikajikuta wazo la pili lazima niwe chai.
Mm.
Wazo la tatu ilikuwa mchuzi. Kwa hiyo mimi nimetembea na viungo aina tatu zaidi ya miaka 4.
Mm.
Ilikuwa ni chai, pilau, mchuzi, vitu ambavyo mimi navitumia kila siku. Hata leo nyumbani kwangu unaweza usikute biriani, usikute fish masala, lakini garam, pilau, chai, mchuzi lazima uvikute.
Oh. Ah, okay. Na pengine kwenye utengenezaji wako wa hizi bidhaa hasa unaponunua, ubora wake huwa unauzingatiaje? Unajuaje kama hiki nilichokifanya hapa sasa kimekidhi ile hadhi ambayo ninaitaka kwenye bidhaa yangu?
Kwanza hii safari ya viungo kwangu sio safari fupi. Hii safari mwaka huu naweza kusema ni mwaka wa 8 kwenye safari ya viungo peke yake.
Ah, ya viungo peke yake. Okay.
Ni mwaka wa 8. Kwa hiyo aliyekunywa mwaka wa kwanza chai sio hii ambayo unaiona leo, kwa sababu ya ubora kubadilika kila siku.
Okay.
Mimi nilikuwa natengeneza chai ambayo nafunga pakiti 10 tu, hata hizi package hazikuwa hivi. Nilianza kufunga kwenye vinaironi, nikatoka nikaanza kufunga kwenye vikopo fulani hivi kama vya ubuyu, nikatoka nikafunga kwenye vipakti vidogo vidogo kama mwani ule ulivyofungwa, nikawa nafunga viungo, nikatoka ndo mpaka kufikia huku. Kwa hiyo kwenye hizo harakati zote zilikuwa zinatafuta ubora. Ubora ni upi? Na nilikuwa napenda kusoma sana. Soma sana viungo na mchanganyiko wa viungo, kitu na kilichonibeba zaidi ni kwamba hivi viungo havina kemikali. Ni mdalasini kama mdalasini, ni mchaichai kama mchaichai.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa natafuta ile ratio kwa kujifunza, kwa kutesti, kwa watu wananishauri, punguza tangawizi bwana, ongeza iliki, mpaka nakuja kupata sasa nakaa kwenye recipe moja. Haikuwa safari.
Rahisi.
Kwa hata mtu anayetaka viungo asifikiri ni safari unaanza leo kesho unauzia watu. Huko sokoni kuna wauzaji wa viungo wa kumwaga wenye majina makubwa. Kwa hiyo wewe unakuja na kitu gani kipya cha kufanya ushushe mtu mwingine wewe upande. Kwa hiyo mpaka watu waje wakuamini, watu waone matokeo, sio kazi nyepesi.
Mm.
Kwa hiyo nitamshauri tu aanze na viungo anavyovipenda yeye, anavyovitumia yeye, itakuwa rahisi kuvisemea kwa mtu mwingine.
Okay.
Yes.
Na unadhani labda kulingana na ushindani uliopo hapa mkoani Kigoma, tumeona Sio mtu mmoja, sio watu wawili wanaofanya biashara ya viungo. Kwa upande wako, unawezaje kuwavutia wateja lakini pia kubaki nao? Maana kuwavuta ni jambo moja na kubaki na mteja pia kung'ang'ania kwamba mimi kwa Madam Naomi siendi mahali pengine pia ni jambo jingine.
Na kubaki na mteja.
Wateja wako wanapenda nini sana cha kipekee kwako?
Kwanza wanachokipenda wateja wangu, mimi ni mwaminifu sana kwenye habari ya viungo, kwa maana ya nikikwambia nimeweka mchaichai, namaanisha nimeweka mchaichai. Watu wengi wa viungo anaweza kukwambia hichi kiungo kina girigiri na watu ina hiriki, sio akakutajia vitu vingi ambavyo mtu akija kuvitafuta ukweli hajaweka. Kwa hiyo mimi nimejikita kwenye ukweli. Ukweli. Kwa hiyo mtu nikimwambia mchuzi na uwatu, watu wengi hawajui kwanza uwatu ni nini, lakini mimi pilau mchuzi nimeweka uwatu. Watu wengine huwaga wanaitumia kama dawa ya tumbo, yaani anasaga anainywa kama dawa, lakini ni kiungo. Mimi nimekichukua kile nimekiweka kwenye viungo, kwamba badala ya kuinywa peke yake, fanya iwe ndo test ya familia, fanya iwe ndo chakula, ingiza hizo rutuba kwa watu wote.
Ukiweka.
Kwa hiyo jambo kubwa ambalo mimi linanibeba ni ukweli. Mimi mtu anaweza, nao wateja wengi ambaye anakuja leo ananunua kiungo cha pilau, anaenda kikiisha harudi, ananunua kingine, akishanunua kingine anarudi. Jamani, viungo ni kwa Trisha. Hata hapo tulipokaa unaona kuna simu ilikuwa inapiga, huyo ni mteja kutoka Dodoma, ni mmoja. Yaani yeye anataka chai, anaagiza chai 10 kwa ajili yake, sio kwa ajili ya watu wengine. Yaani anakwambia nikiwa nimechoka, na ni kwa sababu ya karafuu, ni kwa sababu ya mdalasini wa India. Kwa hiyo ana namna akiipata test yangu, anajua hii test ni ya uhakika. Sifanyi vitu kwa tamaa. Ninatamani iwe brand kubwa. Kwa hiyo kati ya vitu ni uaminifu. Yes.
Okay, na kama ambavyo umezungumza kwamba siku moja tuwe na brandi kubwa zaidi ya hii tulionayo, kwa sababu mpaka sasa hivi brandi tunayo na Trisha Spice ndio ambayo inajulikana zaidi, lakini ukiachana na viungo vya chakula unafanya biashara nyingine pia.
Yes.
Nimeona pale kuna sabuni, maziwa, pilipili, ubuyu pia nimeuona, nikawa najiuliza tunawezaje sasa kumanage muda wetu kutengeneza vitu vyote
Yes. Vitu vyote na unga wa lishe pia ule pale.
na unga wa lishe, asali pia tunawezaje?
Yes, na unga wa lishe mzuri, asali na mwani.
Mwani ni naisikia afu nimeisikia zaidi Zanzibar najiuliza.
Unaisikia? Yes, hiyo mwani inatoka Zanzibar.
Okay.
Ni nzuri sana kwa afya. Wanasema ina madini, wataalamu sasa wa kisayansi, ina madini 92 kati ya 102 hiyo mwani.
Okay.
Kwa hiyo kwa afya nzuri, na sisi sasa tumeiongeza, ukiacha mwani peke yake tumetengeneza unga wa uji wenye mwani.
Okay.
Unaweza ukawa na mgonjwa hawezi kula, huwezi kumfanyia. Kwa hiyo ukimpa ukimpa uji kidogo ndani yake una mwani, na mwani ni madini. Kwa hiyo anarudisha madini mengi mwilini. Tunauza maji, tuna sabuni za maji. Yes. Kwa hiyo tunafanya vitu vyote. Trisha Spices, Mungu amenisaidia, nina timu. Vijana ambao wanakuwepo kazini mpaka sasa hivi ni kama watu 8.
Okay.
8 ambao wengine tunawatumia ukiwa Dar, maana kuna viungo vingine havipatikani Kigoma. Kwa hiyo kuna vitu naagiza Dar, kama hiyo mwani inatoka Zanzibar, kuna watu nawaagiza wafuatilie kutoka Zanzibar wanitumie. Lakini hapa Kigoma pia ninao vijana kama ambao utawakuta ofisini ni kama vijana 4 ambao wanafanya hizo delivery za nje, wanapeleka hapa supermarket, wameagiza wateja wanaoita, naomba uniletee, wapo vijana. Kwa hiyo ofisini wapo vijana kama 4 ambao tunafanya nao kazi. Kwa hiyo ikiwa ni siku na leo umekuja tu umekuta tulikuwa Burundi, ndio maana unaona mzigo ni kama pameshuka.
Pameshuka.
Tulikuwa Burundi, ungelikuja baada ya siku 2 ungekuta vijana wako kazini sasa, ambako tunakuwa serious, tunapaki viungo, tunafanya kila kitu huku hapa hapa, tunapaki, tunafunga, tunaingiza sokoni.
Okay.
Kwa hiyo nina timu nzuri, na kwenye timu yangu nimezingatia pia ujuzi.
Oh.
Tunaye quality assurance wetu ambaye yeye anadili na ubora wa vitu na amesomea MUST.
Okay.
Amesoma chuo cha sayansi nini MUST Mbeya. Kwa hiyo tuko naye hapa ambaye anatuhakikishia usalama kwenye mazingira mengi, wakati wa kuzalisha, wakati wa kupaki, Tunafanyaje?
Okay.
Hivyo ndo kwenye level yetu tunamtumia zaidi.
Na unadhani labda teknolojia inakusaidia vipi kwenye kukuza biashara yako, lakini pia kuendelea kujifunza na kuwafundisha wengine pia kwa kutokana na kile unachokifanya?
Teknolojia kwa sasa hivi ndio tuseme ndio mpango mzima. Nje ya teknolojia kufanikiwa inakuwa rahisi. Unajua teknolojia hiyo, teknolojia pia ndio imenikutanisha na wewe pia.
Na
Teknolojia imefanya unifahamu Trisha. Teknolojia ndio inafanya watu wajue kwamba tuko hapa Mwanga kwa Mchaga, ni teknolojia. Lakini teknolojia inaturahisishia. Zamani nilikwambia nilikuwa nafanya vitu local, sikuwa nafunga hivi, sikuwa natengeneza kwenye ubora huu, lakini teknolojia imebadilisha mfumo wa kila kitu. Teknolojia imetupa masoko. Yes, kwa hiyo teknolojia imesimama kwenye uwanda mkubwa sana.
tuambie mambo ambayo unatamani binti yako ajifunze kutoka kwako na kutoka katika biashara yako. Awali mama aliwahi kuwekeza kwenye miradi fulani, alafu miradi ikapotea kwa sababu ya kuto kushirikishwa kwa mtoto wa kike ambaye pengine alikuwa na uwezo wa kusimamia.
Yes.
Sasa na wewe una mtoto wa kike na una mradi tayari pembeni, unatamani binti yako afahamu kipi kikubwa hasa?
Kitu ambacho natamani sana kwa binti yangu, kwanza afahamu kama yeye ni mwanamke, ajijue tu kwamba yeye ni mwanamke. Nje ya kila kitu ajijue ni mwanamke. Unajua kujijua kwamba wewe ni mwanamke, huo ni ufahamu. Watu wengi sana ukimuuliza wewe ni mwanamke, anafikiri mwanamke ni jinsia tu, lakini zipo hulka, zipo tabia za kike. Ajijue kwamba yeye ni mwanamke, lakini kwenye mwanamke wake ajue kwamba jamii inamtegemea sana. Yaani jamii inamtegemea sana kwenye kila kitu, kwenye maarifa, akili, maneno, utendaji, jamii inamtegemea. Na kutoka kwangu ajifunze kwamba anaweza kufanikisha maono yake vile anavyotaka. Yaani fursa iliyopo kwa wanawake sasa hivi, una uwezo wa kufanikisha maono yako ulionayo kwa njia nzuri sana. Unajua kuna namna mtu anaweza akafanikisha maono yake ila kwa njia mbaya, yani ya kuvuruga, kupambana vibaya, lakini anaweza kufanikisha maono yake kwa njia nzuri, na anaweza kusapotiwa kwenye jambo lake na watu wake wote wa muhimu. Sababu wapo wanawake anatamani kufanikiwa, lakini hata watu wanaomzunguka hawasapoti anachokifanya, hawapendi anachokifanya, na yeye anasema hichi ndo ninachokitaka. Mimi namwambia binti yangu anaweza kufanikiwa kwenye maono yake na watu wanaomzunguka wakasupport maono yake vizuri tu, akijitambua tu, kuitumia nafasi yake kama mwanamke, yaani atambue nafasi yake kama mwanamke. Na mimi kama mama yake nitampa fursa zote za kuwa mwanamke, nitampa fursa zote za kuwa mwanamke, nitampa fursa zote za uchumi, yani kujitegemea kiuchumi, sio kwa maana ya kujipambania, kujitegemea kiuchumi, kwa sababu kwa sasa ni binti, baadaye atakuwa mama na mwombea, awe mke wa mtu. Kwa hiyo huko kote nimfundishe namna ambavyo uchumi unaweza kuleta faida sio kwake, lakini pia kwa familia atakayokuwa nayo, kwa sababu kuna wanawake anaofanya uchumi ni kwa faida yake yeye, sio mume wake, sio watoto wake. Lakini mimi nitamfundisha kwamba uchumi ni faida yake, ni mume wake, ni watoto wake. Yaani mimi hapa, mimi mume wangu ni mfanyakazi wa serikali, hana muda hata wa kuja kuona nini kinaendelea, lakini ni mnufaika wa shughuli ninazozifanya. Anajua kwa taarifa, nitamuelezea kwa taarifa nini kinaendelea, na kuna wakati mara nyingi sana ananisupport. Unaona, kwa sababu nimemshirikisha, yeye ni sehemu na uchumi wangu una faida kwake. Kwa hiyo hasikii vibaya kunisupport kwenye jambo lolote. Kwa hiyo nitamfundisha kuwa mwanamke. Yes, nitamfundisha kuwa mwanamke na kufanya kazi kama mwanamke.
Okay, asante. Na kabla sijakwenda mbali, ni vitu vingapi, vitu vitano, yani sifa tano ambazo unaweza kuzitaja mwanamke anatakiwa kuwa nazo ili afanikiwe kibiashara ama kwenye harakati tu za maisha ya kawaida. Vitu vitano ambavyo anatakiwa kuvizingatia kama mwanamke.
Jambo la kwanza ambalo sitamdanganya, sitapepesa, Mungu kwanza. Mungu kwanza.
Yaani ukiwa na mambo mengine yote, Mungu kampa nafasi ya tatu, ya nne, ya tano, kufanikiwa ni ngumu sana. Mungu kwanza. Lakini jambo la pili ni kujitambua. Yaani mwanamke ukijitambua, hautachukuliwa na upepo wa vitu vingi. Kuna maarifa mengine yanakataa. Yaani sio kila kitu kinachoendelea duniani kinanihusu mimi. Hata kikisema kuhusu wanawake, sio mimi. Kwa hiyo mimi lazima nijitambue. Jambo lingine kwa mwanamke nitamwambia weka mipaka kwenye mambo yako. Ninayo madhara mengi yaliyonikuta mimi. Watu naambiaga nilichokosea natamani mtu mwingine asikosee. Kwa hiyo mimi nitakwambia kutoka kwenye ukweli, weka mipaka kwenye mambo yako yote. Sio kwamba mwanamke wewe mtu anaweza kuingia na kutoka kwenye maisha yako kwa namna anavyotaka yeye. Weka mipaka kwenye mambo yako, kama kwenye uchumi, kama kwenye familia, kama kwenye ndoa, kama kwenye biashara, kama kwenye mahusiano, jitengenezee mazingira ya mipaka. Lakini jiamini. Jiamini, amini katika wewe. Yes, wengine wakakusaidia kutoka kwenye unachokiamini. Wanawake wengi hawana wanachokiamini, hawaamini kuhusu wao. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafanya biashara ya viungo, mtu anakuja ananiambia viungo havilipi bwana, uza nguo. Nani ile umeniona nimekutajia biashara nyingi nilizofanya, nimeuza keki, nimetengeneza keki, nimepamba ubuyu, nimefanya saluni.
Keki, juisi, ubuyu.
Hivyo vyote ni kwenye kutafuta kwamba wapi nitatokea, wapi nitafanya hivi, wapi nitafanya hivi. Kwa hiyo unajikuta unahangaika. Lakini nilipotokea kuelewa kwamba napaswa kujiamini katika mimi, mimi nikachagua kusimama zaidi kwenye mambo ya lishe. Na maono yangu huko mbele mimi ni dili na mambo ya lishe. Yaani ukitaka habari za lishe unikute mimi. Kwa hiyo nitamshauri mwanamke, jiamini katika wewe. Kile ambacho umemshirikisha Mungu kwanza. Wazo litakalo kuja kwako, unajua nina ushirika na Mungu. Hata kama watu wote hawataliunga mkono, hata kama watu wote hawataelewa, kwa sababu kwanza yupo Mungu. Unaamini hili wazo limetokana na Mungu, amini katika wewe, kwa sababu kila mtu ana kitu chake. Yes, kila mtu ana sehemu yake, kila hapa jamii au maisha tunayaunda kwa kushirikiana, chako na changu. Kwa hiyo usinihamishie mawazo yako yakawa ya kwangu. Mimi kuna mahali natoka watu wanakuona kama ni kituko, yani kwamba biashara na mimi natoka popote, yani kokote mimi ukishaniambia kuna watu wamekusanyana utanikuta na begi na nimepaki gari yangu na shuka na viungo, naamini katika mimi. Hao wanafanya kitu hichi sawa, lakini kuhusu mimi utapata kitu fulani. Kwa hiyo naamini kuhusu mimi.
Okay. Nilikuwa nataka nikuulize swali ambalo natamani nifahamu kwa namna gani mume wako anakushika mkono kiasi kwamba tuone umuhimu sasa wa mwanaume kushirikishwa kwenye majukumu mengi ama kwenye miradi mingi ya mwanamke, kwa sababu vingi ambavyo tunaelekezwa ama tunafundishwa ni kwamba mwanamke anatakiwa kujipambania, anatakiwa kushika vya kwake, kiasi kwamba tumetengenezewa mazingira ya kuamini kwamba mwanaume hata asipohusishwa kwenye vitu vyetu ni sawa tu. Kwa kiasi gani tunaweza tukaamini nguvu ya mwanaume kwenye miradi ya mwanamke na ikafaa?
Hapo nitakachokuambia, hapo tumefeli. Tumefeli. Mwanzo nilikwambia mimi ni mtu wa imani. Sisi kwenye Biblia tunaambiwa aonavyo mtu ndani yake ndivyo alivyo.
Ndivyo alivyo. Yeah.
Hauwezi kuona kitu ndani yako alafu kisitokee nje. Sasa wanawake wengi kunazo taarifa nyingi ambazo tunafikishiwa kwamba ukimshirikisha mwanaume, wanaume sio watu wa kueleweka bwana. Wanaume sijui wakoje. Mwanaume anaweza akakutelekeza. Kachukuliwa mifano ya baadhi ya wanaume waliofanya mambo kama hayo wakawekwa kama sample. Unaona mwenzako alifanyaga hivi akawa hivi. Kwa hiyo sisi tunaingia tukiwa na tahadhari. Tukiwa na tahadhari kwamba sasa huyu mwanaume anaweza akanitelekeza, anaweza kamuonyesha vitu vyangu akapita navyo hivi. Naweza nikafanya hivi. Kwa hiyo cha kufanya hapa, yani hapa cha kufanya mimi niwe na mambo yangu. Mimi ni mama wa watoto wanne.
Yeah.
Niko kwenye ndoa mwaka wa 26. Yes, nimepanda na nimeshuka. Kwa hiyo najua kwa sehemu ambayo Mungu amenipa maisha na nyakati nilizopita, najua pia kwa sehemu vitu kuhusu wanaume, vitu kuhusu ndoa, changamoto, uzuri, najua vitu vingi. Lakini zaidi ya kukijua ninachokijua, kuna ninachokiamini.
Ni kitu kingine. Unajua kuna kujua afu kuna amini, kuamini. Unaweza ukajua kwamba lile ni gari alafu usiamini kama linaweza kuwa la kwako. Kwa hiyo nini nachotamani kuwaambia watu, wanaume sio watu wabaya. Wanaume sio wakatili kama hivyo ambavyo watu wanasema. Wanaume sio kwamba ni watu wasioeleweka.
Lakini tunaona kuna ushahidi wale ambao tunafuatilia sana kwenye mitandao ya kijamii, kwenye taarifa za habari, kwenye matukio, tunaona namna ambavyo watu wakipigwa matukio huku wakifanyiwa matendo ya ukatili na visa vingi vikiwahusisha wanaume.
Yes, na labda nikwambie hivi, unajua dunia au mitandao ya kijamii au wataalamu wa hizo wanaweza kukuonyesha upande wanaoutaka wao. Yaani mitandao ya jamii inaweza kukuonyesha.